Usiniogope. Nataka ukamtongoze baba yangu awe mpenzi wako.
Kwanza wewe ni nani na umetokea wapi? Ni vitu gani unavyoniambia hivyo?
Usijali, utanifahamu tu endapo utakapotimiza ahadi yangu. Naomba tusipoteze muda. Iko hivi, baba yangu yupo kwenye kifungo na mama yangu amefungwa kabisa, haonekani. Kila mtu mtaani anaamini mama yangu alifariki, lakini sio kweli. Kuna mwanamke ambaye amemfunga baba yangu akili, na ndiye huyo huyo inasemekana aliyemuua mama yangu. Hivyo basi, kitu ninachotaka unisaidie ni wewe kuwa mpenzi wa baba yangu, kisha utamsaidia kumvua cheni iliyoko shingoni mwake. Ile cheni ndio kifungo chake. Endapo utafanikiwa kuitoa, baba yangu akili yake itarejea, na hapo tutawasaidia wengine waliofungwa na huyo dada.
Hapana, mimi siwezi kufanya kazi yako. Mimi mwenyewe na matatizo yangu mengine.
Najua huyo kaka aliyekuacha hakupendi, ila endapo utanisaidia hili, nitakusaidia kukupeleka kwa mwanaume sahihi kwenye maisha yako.
Unasema kweli? Sawa, huyu babako yuko wapi?
Njoo nikumbatie nikupeleke.
Kisoda! Kisoda!
Kisoda yuko wapi? Wewe unaitaita tu. Kisoda sikaenda kucheza na wenzio huko. Njoo tuzungumze hapa na mimi nataka kuondoka. Nakusikiliza. Umeniambia nije hapa tuzungumze. Na sijajua unataka tuzungumze nini.
Yaani huyu mpuuzi nahakikisha namfilisi kila kitu. Hii nyumba mpaka niuze. Yaani namwacha hana hata kitu. Ndo niliache hapa. Lione lenyewe linajua limenipata lizezeta likubwa. Hichi kitoto chako kila nikikiambia kioshe vyombo kinakimbia. Sasa mi nimechoka, na mi leo sipiki, sioshi vyombo, sifanyi kazi yoyote. Kwanza hata hivyo naondoka, naenda kwa shoga yangu huko.
Unamwona huyu ndio baba yangu, na huyo ndio mke wake wa sasa. Angalia shingoni kwa baba yangu, hiyo ndio ile cheni ambayo nataka uivue, na nikiigusa tu ninaweza nikafa mimi na baba yangu akawa zezeta maisha yake yote, na mama yangu sitamuona tena. Ndio maana nahitaji msaada wako.
Wewe, mbona hata tujawasalimia?
Hawatuoni hao, tupo kwenye kivuli. Sikia nikwambie, ukigusa ile cheni hivi hivi kabla sijakupa dawa, unaweza ukapotea.
Naona kama anataka akuzoee. Inabidi na mimi akija niongee nawe Kisoda, inabidi umheshimu, huyu ni mama yako. Na ikibidi namchapa na fimbo. Aache ujinga, anatakiwa na heshima. Wewe ni mama yake, kwa nini akuheshimu? Huyu Kisoda vipi huyu? Mbona mama yake kabla hajafariki alikuwa anamheshimu sana. Wewe kwa nini asikuheshimu? Mimi huyu binti nitamchapa fimbo. Nitamchapa fimbo. Mpaka ajue kabisa baba yangu amezungumza, inatakiwa nifuate. Usijali mke wangu kwa hilo. Wewe nenda huko unakoenda, urudi salama tu mke wangu. Sawa?
Okay. Haya basi ubaki salama.
Sawa. Bye.
Na kama atarudi muda wote mwambie oshe vyombo.
Sidhani kama atanikuta, mimi mwenyewe naweza nikaenda kupiga misele.
Okay. Tutajua leo tutakula nini.
Ah, sawa.
Twende nikakuandae kwa ajili ya kuja kumtongoza baba yangu.
Sawa, tuondoke.
Sikia bro, niliyemuoa sio niliyempenda. Niliyempenda alienda kuolewa na anayempenda, na kwa sasa naishi na anayenipenda. Ndio maana kama unaona na naili hivi. Nataka kumaanisha hivi, yaani ni afadhali umpende anayekupenda, maana ukitafuta unayempenda utateseka, I swear.
Odi.
Nakupigia bro. Karibu. Karibu sana Leni.
Asante shemeji, sasa hizi.
Salama, si tupo.
Naona. Sasa mi hapa sina muda wa kupoteza shemeji, na hatuna muda wa kupoteza. Muda umefika wa yule bwana kusaini hati.
Oh, anatakiwa kasaini hati, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi akili yake ndio imechanganyikiwa kidogo eh?
Sana, na ili jua linavyowaka akili yake inakuwa waluwalu sana. Kwa hiyo sasa hivi haelewi, ni rahisi sana kumshawishi kuliko ikifika jioni jua likizama, yule atakuwa mgumu. Kwa hiyo tufanye twende.
Mimi naona umekuja muda mwafaka kabisa, kwa sababu tukisema tuende sasa hivi tunaweza tukafika pale tukamaliza kila kitu. Siku zote nasemaga nyama mchana ndio inanoga, sio nyama ya usiku. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukamsainisha, tukapiga hela. Maana mimi naamini kabisa katika hicho ambacho wewe utakipata, hata mimi mwenyewe ninaweza nikaambulia chochote kitu. Sinajua maisha yenyewe.
Lazima. Lazima shemeji. Sasa tusichelewe, tuondoke.
Okay, tuondoke.
Subiri kwanza. Mkeo yuko wapi? Maana unajua kabisa lazima tuende naye na yeye.
Oh, mke wangu. Ni kweli anastahili kwenda na yeye, lakini alitoka kidogo, alienda kwenye vikoba. Mimi nadhani hata kama tungeenda mimi na wewe inafaa tu, kwa sababu nikienda mimi sana mke wangu, wanasema watu wakioana lao linakuwa moja. Kwa hiyo mimi ninasimama kama nipo pamoja na mke wangu. Ukiniona mimi umemwona kiziwi. Tunaweza tukaondoka tu shemeji, usijali.
Okay, sio mbaya. Maana tukisema tumsubiri mpaka jioni mambo yatakuwa mengine. Tuwahi, tuondoke.
Kweli, chelewa chelewa kuta mtoto sio wako. Mambo sio kama meusi.
Shoga yangu, mapenzi ni matamu ukimpata anayekupenda, lakini ni machungu ukimpata asiyekupenda.
Kwa nini nasema hivyo?
Unajua nini? Abduli. Yaani Abduli sijui ni ameniroga, yaani hata nikiwa napika namwaza yeye tu. Mwanzoni mimi sikumpenda kivile, lakini nashangaa sasa hivi, na kwa taarifa yako, asiponioa Abduli namroga. Kwa sababu yani ana tuvitu fulani, yani tuvitu twangu. Nikitukosa uto, warai na paralyze.
Ina maana umeshikika hivyo? Lakini sikushangai, maana hata mimi Jason, sita nikuelezee vipi. Maana najikuta nampenda kama anavyonihadisia hivyo. Lakini tuachane na hayo. Kabla ya mapenzi kuna pesa pia. Je, huyu Abduli anakuzingatia kwenye pesa?
Bwana atajijua mwenyewe. Mwanzoni alikuwa ananipa, lakini sasa hivi naona kama hataki. Lakini hata asiponipa bado nampenda hivyo hivyo. Wewe naye vipi?
Jamani, nimepata matatizo. Naombeni mnisaidie, nyie ndo ndugu zangu.
Tukusaidie nini?
Si mnajua kaniacha. Nikaa nalia pale peke yangu. Ghafla kuna mtoto akatokea, akaniambia hivi, babake amevalishwa cheni na wachawi. Hiyo cheni inatakiwa ivuliwe, naweza kuivua yeye mpaka mtu mwingine. Hivyo basi ameniambia mimi nikamtongoze babake. Baada ya kumtongoza nitafute namna yoyote ile imradi nivue cheni. Baada ya kutimiza hayo, huyo mtoto ameniambia kwamba atanipatia mwanamume wa ndoto zangu. Na mimi nimemwamini, maana mtoto ni wa maajabu, anatokea na kupotea. Naomba mnisaidie. Nataka tuende mpaka kwa huyo babake. Mimi ameshanionesha. Tukifika pale, kila ninachomwambia yule babake, nyie mnasapoti kwa nyuma ili aweze kunielewa kwa haraka. Hivyo chonde chonde, sitaki hata niingie ndani. Naombeni twende.
Nyie kina dada, mimi ndo huyo mtoto ambaye huyo amewadisia.
Hivyo basi nataka mfate kama alichowaambia. Nendeni mkamsapoti. Na mkikataa tu na wageuza kuwa kuku. Au mnataka muwe kuku? Niwaonyeshe mfano. Aya, simameni mfateni. Naona wanamwahi baba ili asaini. Sasa ngoja niwahi nikawazuie kabla hawa hawajafika.
Kisoda binti yangu, we ni mchawi?
Ulitegemea niwe nani? Yaani wewe baada ya kumuua mama yangu na kumpumbaza baba yangu, ulitegemea nini? Sasa sikiliza, najua njia zako na nazijua mbinu zako. Nimemtuma mdoli na yeye pia umempumbaza simuoni. Sasa sikiliza, hicho ambacho ulichomfanyia baba yangu kwenye shingo yake nakijua. Nakwambia hivi, nataka umtoe mama yangu kwenye giza ulomweka. La sivyo nitakugeuza chula wewe. Na wewe ndio mtu wa ushauri na mke wako, si ndio? Mumemshauri huyu amweke mama yangu gizani na ampumbaze baba yangu, si ndio? Sasa najua mnapoelekea kwa muda huu, naomba mgeuze mlipotoka. Na wewe mama, sitaki urudi pale nyumbani. Swala la kumtibia baba yangu nitajua nafanyaje. Sasa jifanye mwehu uende, mimi naondoka.
Fasheni, tunafanyaje? Tunarudi tulipotoka au tunaenda? Maana huyu mtoto ni mchawi kweli, kama ana uwezo hadi wa kupotea na wa kurudi. Huyu kweli mchawi. Mimi nishaogopa kwa kweli.
Sikia Remi, wewe umeshakuwa na roho ngumu mpaka sasa hivi. Unaogopa vipi vitu vidogo kama hivi? Sasa sikia nikwambie, hapa hakuna kurudi tulikotoka. Tunaenda mpaka nyumbani kwako, tunamkuta huyo baba yake anayemzungumza na atasaini hati ya nyumba. Wewe vipi bwana Remi? Nyumba lazima tuiuze hiyo. Haya, tuondoke. Tuondoke.